Mimi naenda wapi na kiwete jamani? Kama sikuwa natarajia vile nimemwona, mimi sijapendeza, bali siwezi kaa na yeye. Atafute mtu kiwete kama yeye aishi naye, atamuitikia yeye.
Hivi unampenda hakupendi, anapenda kile ulicho nacho. Anakuonaje penzi bila pesa kwake nonono, unampa mpaka na figo vyote.
Kwa hivyo walikuumiza pande hii, ni amewekewa chuma huyu.
Eh, pande.
Sasa hata kupanda kwa kitanda ni ngumu.
Tashughulika tu, nitazoea with no time. Itakuwa kitu ya kawaida.
Bora nini? Bora kwe nini?
Good at bed.
Wow. Ah. Davido. Ah, mpaka jina lako iko kule ndani.
Wa.
Wow.
Acha tu ndaeka, but tukishamaliza kushoot nitamsaidia kubeba.
Amesema atakusaidia kuweka.
Haya. Wacha nijisaidie tu mwenyewe.
Pull music again. Usijiulize kwa nini Johncena inatamba. Usijiulize mbona Silver TV inatesa. Chochote le wewe unataka, usiende mbali utapata hapa. Hata kama uko far, ungependa kujua kama unapendwa ula.
Mambo vipi? Mimi Johncena Silver. Na kawaida yetu mnajua ni kama kawaida, watu wangu nawapenda sana. Tuko hapa, tumekuja kukutana hapa, tuko pamoja sehemu fulani na Davy na Kendi. Kendi ame request ni mkutanishe na Davy. Na Davy mnamjua ni huyu ametoka UK, tumetoka naye UK, yani tumetoka naye airport, tulienda kumlaki akitoka UK, au sio? Watu wangu napenda sana, make sure umeweza kusubscribe. Na mnajua kawaida yetu ni kama kawaida. Kendi anaweza kuwa msichana mzuri, Kendi aliniambia anaweza kuwa msichana mzuri, tukimpa nafasi azungumze naye aone kama atamkubali. Na kuna kwa meza, sijui niseme kwa meza ama ni kwa kiti, aje tuseme kwa meza. Maana gari yetu haikuweza kubeba meza, yameletwa na Uber. Uber ameng'ang'ana kukubeba kweli kweli.
Kabisa ndugu.
Walikuwa wanakubeba, wanakuwekelea, wanakurusha kwa gari.
Naendesha kwa gari.
Tena wanakurudisha.
Changamoto sana.
Mingi kibao. Sasa mwenye ako nyuma ya kamera anaitwa Scott on this, si ndio? Ama anaitwa nani? Unamjua kweli wewe? Haumjui? Anaitwa Scott. Ni video producer na ni music producer. Video director by the way, sio producer. Anafanya kazi nzuri. Kama unahitaji kufanya kazi na yeye, nini anaweza kufanyia kazi. Sasa sijui ni nini iko hapa. Naona imetoka Quickmart. Lakini box tunajua ni ya nini. Bro, mambo vipi kwanza kabisa?
Niko salama.
Uko fiti?
Labda we.
Niko poa. Nimeshukuru sana nimekuambia ukuje. Hujakataa.
Asi, ila nakutii sana.
Au sio?
Kabisa.
Na mrembo ndio huyu. Sijui unaweza mwambia nini. Mambo?
Poa poa.
Uko fiti?
Kabisa.
Ndio huyu. Nimefanya vile umeniambia.
Umeona. Nimefurahia.
Umefurahia? Mwambie jambo.
Mambo.
Poa sana.
Mimi niko hapa, niko na surprise tu yako.
Surprise tena.
Sijui kama utaikubali.
Disappointment tena za jana.
Hiyo ni ya kukumake feel better.
Acha tuone.
Amekununulia kakeka. Anasema hata kama wewe ni mlemavu, yeye anakupenda.
Mapenzi.
Anakupenda tu.
Ana mapenzi.
Mapenzi ya 40 na 50. Mapenzi ya dhati.
Tuseme hivyo.
Niseme hivyo. Au tuseme hivyo.
Tuseme hivyo.
Haya, mwambie ndio huyo.
Kitu tunaweza mwambia, mi alinibamba tu sijui. Ile si ati namrushia juu ako na pesa ama juu ya nini. Alinibamba tu personality yake.
Pesa ana. Hukusikia akisema pesa ana, alifukuzwa. Hela ana.
Haina shida, tutatafuta. Tutatafuta.
Ama unadhani ako na hela? Hela ana.
Si maybe mtu anaweza dhani nafanya all this juu ametoka UK.
Unamrashia juu amekuwa amepanda ndege. Unapenda hivyo hivyo. Na pesa sasa mtakula nini kama hana do?
Hivyo tu vile. Tutatafuta tu kidogo yenye tunapata.
Bro amesema ile kidogo mtatafuta na yeye. Kama huna hela, wewe ni mlemavu, anakupenda tu hivyo.
Hatuwezi, ni maneno tu, lakini akifanya kwa vitendo, hiyo ndio tunasema yenyewe amefanya kitu. So sasa siwezi mjudge.
Sasa bado.
Na namsikiza tu
Anamsikiza tu, nampa masikio.
kwa masikio, lakini anapendeza.
Anapendeza aisee.
Anapendeza.
Au sio?
Asante.
Amekupenda. Ukisema amependeza kama umempenda.
It's just a compliment.
Oh, yani amekusifia. Unaona? Yaani uko sawa.
Hiyo ni poa, nimesikia vizuri.
Kwa hivyo ako sawa kuliko dada yake.
Wewe unataka kuniletea vita. Unataka kuleta vita hapa. Umeona nishatendwa, lakini si mbaya sababu unajua amenionyesha upendo kushinda dadake. Unaona? Sababu sikuwa natarajia, but unaona maneno venye imetokea, msichana kuja kujitolea, mi nikiwa mlemavu lakini anakuja kukupokea. Mpaka sasa unaona nimeletewa tena zawadi. Hii inaonyesha na upendo sana.
Sasa venye ulitoka huko wakakataa kukulipa pesa zako, ulipata accident. Kwa nini hakukupea pesa kama hata kama umefukuzwa?
A lot happened.
Kwa hivyo ulifanya makosa, kwa hiyo
No, I didn't do anything. Ni mambo tu inatokeanga, so unajua unaweza pata hata wanaangalia vitu fulani, so ati ilikuwa imeregister na kampuni gani. So wanasema wanafuatilia, nikaona so inachukua muda mwingi na hapa nimepigwa pressure ni mingi, so ikabidi tu yeah, I don't have money to sustain myself.
Na huna pesa kujimudu.
So I had to cut some things out to make up onto me. Lakini nashukuru mi niko hapa bado niko nyumbani.
Go home.
Niko nyumbani.
Mimi sina neno.
Hata mi sina neno, labda tu. Sina neno, nimefurahia kumuona, I thought hatakuja.
Lakini amefika. Mwambie basi akisikia at least usikue. Maana dadako yeye haongei kabisa.
Eh. Though mi niko here on her behalf.
Na dadako hajakwambia kitu ama hajakwambia mbona ulibaki nyuma?
Like ashughuliki, aliambia hajali.
Ako tu ajali tu. Lakini bro, vitu zako umemwachia venye ulikuwa umempea ama nini?
Vitu zangu? Hizo lazima tutaziendea.
Utaziendea tu. Mimi niko hapa.
Tutaziendea. Yeah.
Napenda sana hivyo.
Tutaziendea. Vitu nazo tutaziendea. Ila ni kujipea tu muda yeye afikie ako comfortable where she is. I wish her best of luck. But kwa maisha anafaa kujifunza vitu nyingi sana kwa maisha. Don't make rash decisions onto things that you don't know. Naona yeye anaweza ona mimi ni mlemavu lakini mimi na akili zangu tofauti. But kwa sasa nimempa muda lakini vitu tutaendea.
Tuambie jambo umetuitia hapa ni nini?
Mi nimemuita kumuonyesha that still ile story nilimwambia jana niko serious. Though still bado mi niko na mtoto. But sijui kaa ako sawa nayo.
Ndio huyo mwambie.
Niko na mtoto though baby daddy hayuko for now.
Mtoto ni baraka. Mtoto ni baraka.
Unampenda na mtoto.
Yeah, mtoto ni baraka.
Amesema umesikia sasa.
Nimesikia ndio kitu ilikuwa inanipea stress. Jua si kila mtu accept mizigo yenye si yake. Though nimesikia vizuri. Sija regret, nilikuwa nadhani nita regret hii idea yote, but still hajaniangusha.
Na unaweza tuonesha kenye umebeba hapo ndani?
Of course.
Umejipanga. Wow. Ha? Davido. Ha, mpaka jina lako iko kule ndani.
Wow.
Wow.
Ndio.
Tonge amko mpe we mwenyewe baada mimi ndume nimpe. Umeangusha kisu ama nini?
Ulikuwa na kisu, niliona uko na kisu.
Nilikuwa nimebuy na kisu.
Oh, umempa kisu. Uko maji, uko kwa ndani tutaosha, usijali. Au sio?
Hii nimeshukuru sana. Don't take it for granted. Nimejisikia na furaha sana. Umeonyesha upendo sana. This is not a small thing to me. It shows how you just dedicated to do something that's behind you. Very impressed. Napendezwa sana. Thank you.
Karibu.
Ba, ndugu bwana, sina maneno, si mimi unajua najihisi kula keki.
Eh.
Sonda ikata nikiwa hivi.
Sasa
Basi mnaweza nisaidia tu kukata bana.
mwenye amekupea ndio tunajua, tuone kama amejipanga vizuri kwa meza, atakulisha vizuri.
Ba, sasa mimi mwenyewe hata sijui kukata hii. Ba, inapendeza mpaka ina jina yangu. That's my name.
Changa tena wewe.
Kwa hivyo shemeji amekuwa mke, shemeji ni mboga. Eh?
Ah, si haijafikia hapo. Unajua anaonyesha upendo kwanza.
Eh. Happy birthday.
Ah, party day yaku. Birthday gani?
Hii tunaita aje sasa? Tunaweza kuimba hiyo muziki naimba hapo kwa simu, inaweza tufanyia maneno huko. Hiyo ni ya wenyewe. Copyright. Naweza ika silent kwa simu yako kidogo. Kwa hivyo tumuite shemeji ama tusimuite shemeji?
Ah, si shemeji, but sasa unajua venye anaonyesha upendo, unaondoa tu shemeji, alafu tunaanza tu upya pole pole tu. Eh.
Wewe ni shemeji? Alikukataza jana usimuite shemeji. Hiyo ni yangu ama nini?
Baya. Sasa wewe unataka kuanzia kupewa ama ni mimi nafaa nipewe?
Ni yangu eh?
Wewe ndio umeletewa?
Nataka kumuuliza kama ni mimi.
Ah.
Hata mimi. Eh?
Labda tukukatie.
Eh?
Labda tukukatie.
Nikatie tu. Si kwa mdomo. Eh?
Useme mimi ni mchoyo leo.
So nikulishe naye.
Si lazima.
Kwa nini? Lakini alikuwa na
Mi nimejisikia.
amejisikia aje? Unasikia huyu ana iki doesn't come.
Wow!
Mambo ndio hivyo.
Mambo ni yelele.
Nisikia mnasema ni vulai. Unajua mna maneno tumefika Kenya yanatuchanganya sana.
Ama sasa hii keki utamaliza peke yako ama unasema?
Kwa saa. Eh, wewe ndugu nasi unaikula. Kwa nini chakula? Ulikuwa unataka ni chakula?
Utamaliza?
Ah, nang'ang'ana nayo tu. Wacha nionje kwanza hii. Eh, bana na uko na haraka.
Acha nikupee ingine, au sio?
Eh, huyu interviewer wetu huyu anatuonyesha maneno hapa.
Watu wangu mna watch video subscribers. Mimi sasa wananiambia napenda kukula na mimi sipendi kula. Kama nilinyimwa chai sehemu fulani, hiyo mambo ni polepole. Nitakuja kukuambia kila kitu. Mimi sipendi kuficha.
Unyimwa chai?
Eh?
Sijui alinyimwa wapi.
Eh?
Sijui ulinyimwa wapi.
Hey, director bana, huyu atamaliza hii keki yangu hii.
Mjua msipokula mtanipea, mnabeba muende nayo.
Ah, hapana bana. Haiko sawa. Ila tumeshukuru.
Kwa hivyo hii inaenda wapi?
Tumeshukuru sana. Thank you. Yeah.
Yaani atasema mahali inaenda.
Kwa hivyo eh?
Ilikuwa yake sasa kutoka hapo ndiye atadecide.
Kwa hivyo mmeona mimi namaliza.
Ah, wewe na unaikula kaa chakula. Unakula kaa chakula.
Hizi vitu unajua navionanga kwa supermarket ama kwa bakery.
Ah.
Bakery ama ni nini? Keki mahali pa keki ni bakery ama nini?
Na ni bakery.
Eh? Ni hivyo.
Abi sijui.
Wewe mzungu na hujui?
Na mimi sijui. It's a bakery. Yeah.
Watu wangu, mimi nimefurahia na lazima ningeonja hii keki kwanza. Wewe umeonja kweli?
Umenipea.
Usikuwa umemwekea kamote. Kwa hivyo ukimwekea kamote pia mimi nitakuwa nimekupenda.
Sasa hapo tutakuwa tumeingia tumetenda watu wawili.
Wote wawili.
Eh.
Lakini mimi niko na daktari bwana. Mimi niko na mtu wangu anaitwa Manterere. Kurukuta Manterere. Shakara Sheba. Hata akiniona nitamuomba msamaha. Akisikia tu naomba msamaha.
Eh. Ah.
Mwambia pole daktari, si unajua mimi napenda hivyo.
Mm.
Napenda kazi yako.
Sasa mimi nimeshukuru. Nimeshukuru kwa muda wenu kwa kuja. Ama ni mimi nimekuja.
Ni wewe umekuja.
So, okay. Ila nimeshukuru sana. Sikuwa natarajia hii, ila ni kitu cha maana sana kwa maisha yangu. No. Nimefurahia sana. A very big thank you kwake yeye. Si wewe?
Ah, sio mimi.
Sasa wewe kwake very big thank you.
Ah.
Nimeshukuru sana.
Kwa hivyo mimi ningekosa kukuja airport, angekuja?
Sasa wewe nilikupa nini, I did give you your flowers yesterday. I appreciated for your nini brotherhood kwa kuja umenilaki. Kitu cha maana sana. Hata wewe sikuchukulii hivyo. Kitu wa maana sana.
Nashukuru sana.
Asante bwana.
Sasa Kendi.
Mi sina kitu ya kusema, mi nimefurahia tu. Najua hamwezi jua but deep down na feel poa sana.
Kumbe kwa mapenzi unakuanga mpole kabisa. Na mnanyenyekea. Ama watu wangu, si mnaona ananyenyekea sana. Amenyenyekea ile mbaya mbovu. Mnyenyekevu. Ama mtu amenyenyekea anaitwa aje?
I don't know.
Na najua so ushanyakua tayari. Wenye watataka namba yake pia wanaweza taka tupeo boy, tupeo kijana. Haya, akienda. Usimumtunza anaenda. Hiyo neno nakwambia ukweli.
Sawa, tuta
Mimi nawatakia mema, mimi sina ubaya. Akikukubali ni sawa. Najua mapenzi nao, usiwahi ingilia mapenzi ya watu wawili. Naweza ingilia niseme, oh, sikubali, nipate umeshaendana na yeye. Si nitaonekana mjinga.
kweli.
Sasa mimi narudi tu nyuma nione vile mnaenda kana flow. Au sio?
Kabisa ndugu.
Sasa simu nikatie kidogo basi niende naye.
Chakula tu, hii vitu za dunia. Chakula.
Ama nipige picha niende kununua niode kama hii.
Na wewe unafupiga.
Inaitwa aje? Black Forest ama ni White Forest?
White forest. White forest.
Ama ni Yellow Forest?
Ah.
Red Forest. Naona niko ready.
Eh. And red forest. Hadi ndo umejua.
100
Red.
Red Forest. Hii ni Red Forest watu wangu. Kuna watu wamekusalimia sana kutoka Amerika.
Umesalimika.
Nikuonesha hiyo kitu aliniambia.
Ah, tutanionyesha nyuma ya kamera.
Yule mtu wa Amerika nimemsalimia, salamu zimefika. Mwenye alikuona sehemu fulani. Alikuwa na kidansi. Sitaki kuongea kukuharibia huku. Ulikuwa na dance mbaya sana. Kumbe mnajua na yule mwingine. Wewe ni hatari. Kumbe unakuanga mtu akisema eti hao wameachia mama, wameachia mama yao mtoto nyumbani. Wameachia mama mtoto, sasa umeenda kuserereka. Akasema utafika 50 years na watoto wanne. Uliona?
Sijaona.
Uliaibika huko una expect.
Eh, sikuwa na expect.
Mwambie pole.
Poleni.
Mwambie huko pole ni nani?
Wenye mliniona mahali mliniona poleni.
Wameudhika na wewe. Wenye wameudhika, mwambie pole. Alafu kuna mwingine alisema huyu msichana nilimuona Komarock.
Eh, sio.
Asubuhi Komarock, toto.
Hiyo sio mimi.
Hajielewi, mtu akadhaa huyo si wewe. Mtu akasema eti nisome comment yote kabisa venye nilikuwa nasema. Niseme ama niache?
Acha tu tusonge.
Nimeacha. Sitaki kuharibia. Ndio niliwaambia huyo si angekuwa ni wewe, angekuwa ni wewe juu uishingi hizo mitaa. Unaishingi side za huko Thika Road huko mbali mbali. Umekuja kufanya Komarock. Si ndio? Hawajui. Waambie unaishi karibu na KU. Kama ulikuwa na KU maybe ni wewe, lakini hao wengine wanakufananisha au sio?
Kweli.
Na watu wangu mimi nawapenda.
Sasa bro, nataka nimalizie hapo. Sasa sijui wewe.
Mimi nimeshukuru, sina maneno mengi.
Na utafika aje home sasa? Kwa hivyo walikuumiza pande hii.
Eh, pande.
Ni wapi amewekewa chuma huyu. Sasa hata kupanda kwa kitanda ni ngumu.
Nitamwangalia.
Ha?
Tashughulika tu, nitazoea with no time. Itakuwa kitu ya kawaida.
Bora nini? Bora kwe nini?
Good at bed.
Umesikia? Hujasikia? Hajasikia?
Bora yeye si kiwete huko kwingine.
Muongeleshe. Akwe good at. Mwambie tu.
Ah, ukuwe good at bed.
Na perform.
Wamependana, tusiingilie mapenzi yao. Wewe penda na yeye. Sasa umempenda venye alivyo. Pia wewe si umpe surprise yake sasa.
Soon.
Saa hizi tu.
Saizi. Unajua jana nimekuja na simu nikakuwa broken.
Ikapasuliwa.
But sasa nimempangia sababu najua nilikuwa nampima. As I said, you don't rush on to things. Lazima unajipa ina flow, alafu ndio mambo inatokea. Yeah.
Surprise ingine, kuna surprise nataka. Tuweke hii kitu ndani sasa. Eh? Ni nini? Umesikia nini?
Hujatengeneza sentence yako vizuri.
Nimesema tuweke hii kitu ndani sasa. Hii.
Oh, eh.
Ha? Ha?
Wewe ndio unasema, wewe ndio mkubwa wangu.
Mko msalimie. Pombe yake.
Sina pia mweke ndani.
Tuweke ndani. Ni kama yeye ako kwingine na sisi tuko kwingine.
Na sisi tuko ingine.
Eh.
Ah.
Ataika ndani. Acha mpe aeke ndani mwenyewe hapo. Weka ndani mwenyewe. Weka pande hii.
Nataka niiweke.
Mm.
Ah, on a serious note.
Yeah, weka. Mm.
Ingizia hapo tu.
Hmm? Si araroli kitu hivi afika weka.
Aingizia hapo tu. Acha tu ndaeka, but tukishamaliza kushoot nitamsaidia kubeba.
Amesema atakusaidia kuweka.
Haya.
Eh.
Wacha nijisaidie tu mwenyewe. Wewe unashtuka kwa nini?
Eh?
Anashtuka kwa nini?
Sijui.
You never expected this. You never expected this.
Kai, ina ujinga.
Eh?
Alikuwa sawa.
Hmm?
Alikuwa sawa.
Yeah, mimi niko sawa. I'm much okay.
Amepona. Amechoka. Amepona, I mean.
Very much okay.
Amepona.
Yeah, sana ameshtuka.
Mpaka amekuogopa.
Mpaka ameogopa kufika hapa bana. Mimi si kilema.
Eh, eh, eh.
I did not get any accident.
Ah, alikuwa anampima tu.
I was just kidding.
Mm.
Msichana wenyewe ameshtuka bana.
Eh?
Sasa unaona msichana wenu amewacha mali. But I'm glad I found you.
Sana amekupenda tu.
Yeah, amenionyesha upendo sana bana.
Mm.
Msichana anaonyesha upendo sana. Yeye msichana mpaka sasa amini. It's me, I'm much okay. Mimi niko salama. Oh, msichana ameshtuka. Yeah. Oi. Msichana wenyewe bana anataka kulia.
Mm.
But thank you.
Okay.
Mpaka ameshinda kitu ya kuongea. Hmm? Kendi, umeangukia. Ni God tu by the way umempenda. Hii naona ni mapenzi ya ukweli anakupenda. Ukiona msichana anafanya hivi na anakupenda venye ulivyo. Dadake yeye amekuruka, lakini amekukubali tu venye ulivyo.
Haya mimi sikuwa natarajia hii.
Mm.
I never expected this.
Ama ameshinda kuongea. Msichana mwenyewe anaweza anguka tu bure, sianguke. Sasa nikushikilie tu. Ha?
Came out of surprise.
Kama unataka kumpea hug nyingine, wewe tu. Mwambie jambo. Mwambie tu.
Expect.
Ongea tu. Mpaka umeacha kumpenda sasa.
Ni kushtuka.
Watu wangu juu ameshtuka ameshinda kuongea, acha tu tutaletea part nyingine tukiona. Bro, nashukuru sana. Au sio watu wangu? Nimulike hapa waone. Jamaa amekuwa amekaa hapa ambaye ni Davy. Amekuwa amejiekelea tu hapa lakini ameamka kismart. Mambo imekuwa hivyo. Kawaida yetu ni kama kawaida. Subscribe. Kendi mpaka saizi Kendi ameshtuka tu. Kendi ameshtuka. Kendi. Kuja tu nikupee pole. Nikupeleke kwako, naenda kwake sasa. Ameshtuka kabisa mpaka shindwa kitu ya kuongea. Subscribe. Kawaida yetu ni kama kawaida. Bye bye.